Well, ni kama bado wasanii wa Bongo Flava wanajitafuta kwenye kuweka mziki wao wa Bongo Flava kwenye mahadhi fulani hivi ili hata nje huko uweze kukubali mziki wa Bongo Flava. Sasa kupitia page ya Twitter ya kwake Louis, msanii Louis ambaye ni hitmaker wa Hennessy by the way. Yeye ameweka tweet yake hapa akisema, sasa Marioo, hii nyimbo si ni bora tusiitoe tu kaka, maana tutachochea zinaa au watajua wenyewe kaka. Hii ni kama anauliza swali kwa Marioo kwamba nyimbo aliyoifanya yeye Louis pamoja na Marioo wakiitoa ni kama vile itakuwa inachochea sana zinaa, afu anauliza vipi tusiitoe nini? Umeona eh? Sasa watu wengi wamekuja kwenye comment section ya Twitter ya kwake Louis na kuanza kusema kwamba kama unafahamu kabisa nyimbo itachochea zinaa, kwa nini mnaandika mistari ambayo mnahisi kabisa itaweza kuwa ina changamoto kwenye jamii? By the way, kama unavyojua Bongo Flava isikilizwi tu na wale watu ambao tunasema wanaopenda burudani, wanaopenda vibe, kuhype. Kuna wengine wanasikiza Bongo Flava ili kuweza kusikiliza ujumbe ambao unaletwa kwenye jamii. Sasa kama Louis mwenyewe anasema kwamba hii nyimbo itakuwa inachochea zinaa, umeona, na yeye mwenyewe ameandika kupitia Twitter na nyimbo hiyo itaitwa Kichwa. Sasa imagine mambo za kichwa, alafu tena hii ni kauli ambayo kidogo hata mimi mwenyewe imenishtusha kwamba inakuwaje kwenye mambo ya Bongo Flava mnatuletea tena hizi vitu tena, inakuwa vipi? Hem, dondosha wewe pia comments kama shabiki, unahisi hichi alichokiandika hitmaker wa nyimbo ya Hennessy unahisi ni kiko sawa, kwamba yeye mwenyewe anajua kitu ambacho anaenda kukitoa kitakuwa kinachochea kitu fulani, alafu anamuuliza Marioo vipi tuitoe ama watajua wenyewe. Hem, dondosha comment yako kuhusiana na mahadhi ambayo hii nyimbo ya Louis na Marioo itakuja. Unadhani ni sawa wasanii wa Bongo Flava kufanya hivi ama inakuwa vipi? Na hii kweli inaweza kukuza mziki wa Bongo Flava ama tuangalie njia ya kuweza kufanya kitu kingine ambacho kitakuwa ni sahihi zaidi? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Hakikisha pia umeungana mimi kwa kubonyeza subscribe, channel notification, like, comment. Hii ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea burudani kila kukicha. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.